Jana ilikuwa kwenye saa 3 tulikuwa tuko ndani tumelala na mwanangu. Kidogo tukaona maji yameingia ndani ya mafuriko mengi. Nikaanza kupiga kelele, watu wakaja. Kuja watu pale wakawa wanamwokoa mtoto. Napiga, huu mtoto wangu jamani anaelea na maji, vitu vimeshaelea vyote, kuanzia godoro, kila kitu, nguo zote zimetolewa nje. Nikaanza kupiga ukunga, nisaidieni mtoto wangu jamani, nakufa na mtoto, nakufa na mtoto. Watu waje wakamchukua, akaitwa Omari, akaja akamchukua mtoto, maji akamfika shingoni Omari. Omari akaruka mtoto kichwani, akamrushia juu ya bati. Mtoto akawa amekaa juu ya bati, mvua yote ikawa imemuishia. Alivyomshusha mtoto na mimi akawa amekuja kunichukua, akanirusha kwenye ukuta wa pili.
Mimi naingia kwangu maji hamna. Nafika tu mlangoni natoa mzigo, unanipigia simu. Bwana, guta limeondoka pamoja na nini? Na mashine. Nikatua simu hapo hapo, nikawa nakimbia nakuja huku. Kuja huku nikakuta bosi wangu yuko kuomba. Akasema kwa Mungu wa nabii, Mungu wa babangu nabii mkuu Dr. Jodevi balozi wa amani, hilo guta pamoja na mashine haliendi mahali. Nagandisha hapo hapo, kweli guta likawa limesimama. Lilivyosimama lile guta limepinduka, hiyo limeinua matairi juu na mashine ikawa chini. Lile guta likaondoka mahali. Aisi mbao nilizopanga hapa nje mpya nilizochukua kwamba nipake rangi, zile mbao zote zikawa zimeondoka. Aisi maguta ya wengine, guta lile ya kwangu likawa limebaki vile vile. Nilipofika hapa nikachukua mbao zile nilizozikuta hapa nikazisogeza, nikabidi niende mtoni darajani kwanza kuokoa mbao. Kuokoa zile mbao nikazileta. Nilipozileta mpaka saa 8. Saa 8 nimekuja hapa nikahesabu hizi box nikakuta nimeshindwa. Isingewezekana. Kwanza kuchungulia kwenye madule maji yamejaa. Mazao tuliyoyapata ni mengi. Unaona kama kwenye simenti ni nyingi. Mimi lwangu ukiangalia mbao 100 ambazo mbao mpya 50, mbao za zamani ni 50, ni baadhi nimeokoa maana nina mbao 500. Hakuna niliyokuwa nimeipeleka site. Sasa kikubwa ninacholia kadi za watoto, maana nilikuwa nawatafutia kitambulisho, nilikuwa natafutia cheti cha kuzaliwa na cheti na kitambulisho cha kwangu cha NIDA. Nilikuwa naenda kushindilia jeshini. Maana jeshini waliniambia huwezi ukaingia bila kitambulisho. Ndio nikawa nimechukua nikakiweka. Hivyo nilivyokuwa nimeacha na pochi yangu na vitu nilivyokuwa nimejumua matunda vyote vikawa vimeshaondoka na maji. Ndio tulikuwa tunaomba kwamba serikali itusaidie kwamba kwa hasara tulizoingia hata kama ni kidogo. Mimi wangu ila mimi niseme kama wangu ndo nalia kitambulisho cha kwangu cha cheti cha kuzaliwa na cha NIDA na kadi za watoto wangu. Ndio nisema siwezi, nitapateje nikiwa ni mgeni hapa Arusha sehemu zote. Maana bado sijaijua mikoa yote.
Hali ni mbaya, tumepata hasara nyingi, vitu vingi vimeharibika, sio mafriji, ma TV, madeki na kama hivyo mnavyoona ma certificate vyote vimeharibika.
Haijawahi kutokea kuwa na maji yanayopita juu ya hiyo eneo hili. Jana kutokana baada ya kuleta miti na kuziba ile midomo ya nani ya daraja, ndio kilichosababisha maji yakakosa uelekeo akaja upande huu.
Maduka mengi yameathirika, nilikuwa nauza vifaa labda masofa, nafaka mbalimbali, vyakula, sukari, mchele na kadhalika, na maduka mengine simenti, chokaa na vifaa vya ujenzi kwa ujumla. Tumeona maduka mengine vifaa vya pikipiki, pikipiki zimeondoka, vifaa vimeondoka. Ni msiba mkubwa kwa wananchi na wakazi wa kata ya Mateves kwa mafuriko haya makubwa ambayo yametokea kwenye kata yao. Mvua hizi zilikuwa nyingi, mafuriko yakaja yakaleta udongo, ikaleta miti, ikaziba njia ambayo ilitoa maji upande wa pili. Njia ile isingeziba, maafa haya makubwa yasingetokea. Kwa hiyo hapa ingekuwa imekatika, tungesema uhandisi ulikuwa, ujenzi ulikuwa chini ya kiwango. Lakini mpaka sasa tusimtafute mchawi, mchawi ni sisi wenyewe wananchi ambao tunajenga kwenye maeneo ya njia ya maji, lakini pia tunalima mazingira, tunaharibu mazingira, tunakata miti na wengi watu kwa ujumla inasababisha madhara kama haya. Na kinachosikitisha zaidi ni kwamba unajua wananchi wengi wanaofanya biashara wengi wamekopa benki, wamekopa halmashauri, wamekopa kwenye vikoba. Kwa hiyo msiba ni mkubwa sana kwa wananchi wangu wa kata Mateves. Niwatie moyo na sisi tutapeleka kilio chao cha serikalini.
Pamoja na mvua kuwa kubwa sana iliyonyesha jana, lakini hatujapoteza maisha ya Mtanzania yeyote. Watu wote wako salama, hakuna mtu aliyepata majeraha makubwa wala majeraha madogo. Maelekezo ya serikali ni kwamba vile vilivyobaki vikaushwe vizuri, vile ambavyo viko kwenye matope vioshwe kwenye maji masafi, alafu zile nyaraka zote zile zishakuwa tayari ziletwe.
Kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya ya Arumeru. Serikali nayo pia itashughulikia upatikanaji wa nyaraka zote hizo ambazo kwa zimepata uharibifu kwenye maeneo hayo. Sasa maelekezo ya serikali kwenye eneo hili ni haya yafuatayo. Jambo la kwanza, tumewaagiza wenzetu wa TANROADS waje haraka iwezekanavyo, na kuanzia sasa mpaka hapo baadaye watakuwa wamefika hapa kwa ajili ya kuzibua makaravati yote ambayo yameziba na yanayosababisha maji kukwama yasipite kuelekea kwenye mkondo wake. Kwa hiyo watakuja leo na wataanza hiyo kazi sasa hivi. Lakini pili, tumeagiza wenzetu wa TARURA kwenye barabara za upande wa juu kule wanazojenga, kwa sababu mvua hizi hatujui zitaisha lini, wajaribu kutengeneza mitaro itakayokuwa inapunguza kasi ya maji kuteremka huku chini. Maelekezo ya tatu ni kwamba wapo watu ambao wamejenga huku juu, wamejenga kwenye mapitio ya maji. Sasa maji yakifika pale ni kwamba yanakuwa yanashindwa kwamba yaelekee wapi. Sasa tumeshaagiza injinia wa mkoa na injinia wa halmashauri ya Arusha DC kwamba wale watu zile kuta zivunjwe. Jambo la kwanza, zivunjwe zile kuta, lakini kwa wale watu ambao kuta zao hazina madhara makubwa, wahakikisha wanatengeneza matoleo ya maji ili kuruhusu maji yaweze kuendelea